Jina langu ni Madam Ulfat Abdulaziz Ibrahim, ni mhadhiri kutoka katika Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al Sumait kilichopo Zanzibar.
Serikali kwa kutambua umuhimu huo imekuwa ikiwezesha uanzishwaji wa vituo vya umahiri, Centers of Excellence, katika vyuo mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuimarisha utafiti na kuboresha bunifu mbalimbali ili ziweze kuwa na manufaa kwa jamii na taifa zima.
Chuo chetu kina program mbalimbali, certificate, diploma, degree pamoja na masters.
Mara kadhaa pia nimepata fursa ya kushuhudia na kuhudhuria maonyesho mbalimbali ya ubunifu, maonyesho ya bidhaa zinazotengenezwa na Watanzania wenyewe, lakini kazi ambazo zinafanywa na vijana katika umri tofauti tofauti.
Tuna program za ualimu, tuna program za IT, tuna program za counseling psychology, tuna program za office administration pamoja na business information technology. Katika chuo chetu tuna fursa mbalimbali.
Tumeona mabadiliko makubwa.
Fursa kubwa ambayo tunawatangazia wanafunzi mbalimbali ambao wamemaliza form 6.
Tumeona mabadiliko haya yanakwenda sasa, kila Mtanzania anajituma, anabuni na anaendelea pia kujitahidi katika kutengeneza ajira yeye mwenyewe na kuajiri wenzake.
Kwa wanafunzi yoyote ambaye amefaulu daraja la kwanza au la pili, basi kupitia shirika la Direct Aid atapatiwa ufadhili wa masomo, atalipiwa ada, atalipiwa malazi, chakula na kila kitu.
Maonyesho yaliyofanyika hivi karibuni jijini Dodoma yameendelea kudhihirisha haya kwamba Watanzania sasa tunaenda kubadilika.
Kwa hiyo hii ni fursa kwa wanafunzi mbalimbali ambao wamemaliza masomo na wamefaulu katika daraja hilo.
Na nitoe wito kwa Watanzania, kila mmoja kutafuta shughuli ambayo inaweza kumuingizia kipato ikiwa pamoja na ubunifu, na wala sio lazima uwe peke yako.
Karibuni katika banda la maonyesho liliopo hapa Mnazi Mmoja, katika maonyesho ya vyuo vikuu kwa ajili ya kupata ushauri, lakini pia tunafanya huduma ya udahili hapa hapa chuoni kwetu.
Unda kikundi, kusanya maarifa mbalimbali, tengeneza mfumo wenu, endeleeni kubuni na anza kutekeleza. Hii ndio azma ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi cha ukanda wa Afrika Kusini cha magonjwa kuambukiza ya binadamu na wanyama kijulikanacho kama Southern African Center of Excellence for Infectious Diseases Surveillance kilichopo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Tunawakaribisha sana kwa ajili ya kupata huduma zetu. Asanteni sana. Tunawakaribisha wageni mbalimbali kuja katika maonyesho haya na kutembelea katika banda letu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kama nilivyoeleza, taarifa kuhusu program zetu, taarifa kuhusu nafasi mbalimbali za ufadhili wa masomo.
Cha tatu ni kituo cha umahiri cha Afrika katika utafiti wa kilimo, umahiri katika kufundisha na uendelevu katika chakula na lishe, inajulikana kama African Center for Excellence in Agricultural Research, Technology Excellence and Sustainability in Food and Nutrition, kilichopo taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ya sayansi ya teknolojia iliyopo jijini Arusha.
Tunawakaribisha wajumuike na wengine. Mahudhurio ni mazuri, wanafunzi wengi, wazazi wengi ambao wanakuja hapa, na maonyesho ya mwaka huu ni mazuri zaidi kwa sababu kuna vyuo vingi ambavyo vimeshiriki hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika banda letu la Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al Sumait, waje wajifunze, lakini pia waje wapate maelezo sahihi kutoka kwenye chanzo sahihi.
Kituo cha nne ni kituo cha umahiri wa miundombinu ya maji na nishati endelevu ambacho ni la viwanda
Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Mariam Khamis Ali, ni Head of Admission, Registration and Certification, Sumait University.
vidogo SIDO. Taasisi nyingine ni taasisi za kitaifa za utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, ambayo inahusika na upande wa afya ya umma na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu ambazo zinatoa taaluma na kufanya utafiti.
Sumait tunatoa kozi tofauti tofauti kwa ngazi ya certificate, diploma, degree pamoja na bachelor na masters.
Ndugu washiriki, naomba niendelee kutambua mchango wa sekta binafsi.
Kwa certificate kujiunga uwe na D4 za form 4 ukiacha ile ya dini, na diploma uwe umetoka form 6 una points 1.5 au 2.
Sote tunatambua mchango wa sekta binafsi katika utoaji wa elimu kwa ngazi zote hapa nchini, kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya juu.
Lakini pia kwa wanafunzi ambao wametoka certificate wanaweza pia kujiunga na diploma.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kwetu watendaji wa serikali kuhakikisha kwamba tunafungua milango kwa sekta binafsi ili sekta binafsi ziweze kushiriki katika kuleta maendeleo kwenye sekta mbalimbali.
Kwa upande wa bachelor tunachukua wanafunzi ambao wamemaliza diploma ambao wana GPA ya 3.0, lakini pia tunachukua wanafunzi ambao wamemaliza form 6 wawe na points 4.
Na kama nilivyobainisha mwanzo wa hotuba yangu, kati ya vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki 47 vilivyopo hivi sasa 28 vinamilikiwa na sekta binafsi.
Na kwa masters tuna master ya Islamic Sheria ambayo hiyo tunachukua wanafunzi ambao wametoka bachelor wana hiyo degree ya sheria awe na GPA 3.0.
Hii ni ushahidi kwamba serikali yetu imefungua milango ya kukaribisha sekta binafsi kuanzisha vyuo vikuu, na bado tunatoa wito kwa wenye uwezo kuanzisha vyuo vikuu zaidi.
Karibuni sana, tunapatikana Zanzibar. Utatupata kwenye website ya chuo www.sumait.ac.tz. Karibuni sana Zanzibar, karibuni sana Sumait University.
Muhimu hapa ni kuzingatia.